Hivi unajua bwana, kuna Diamond Platnumz lakini pia kuna Wabongo. Tunakuwa basi hii hapa ni The TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sofas Basta na ambaye nakuletea mchongo mzima. Mondi bwana juzi kati ameweza kutoa ngoma inaitwa Unachezaje, lakini Wabongo kama vile design hawajaielewa hivi, wakiamini kwamba iko chini ya kiwango stahili cha Mondi Bin Laden, na wao bwana wakaweza kucomment kupitia Instagram ya Diamond Platnumz kuweza basi kuwasilisha mawazo yao na kusema kwamba Mondi sasa hivi umechuja, unatoa ngoma ambazo hazieleweki, watu hawazielewi, umekuwa sio Mondi yule ambaye unaweza kutupatia ladha. Lakini ni kwamba tatizo ni kwamba Mondi na Wabongo ni vitu viwili tofauti. Wabongo bwana wanaamini Mondi ni mali yao na wanataka basi awalishe watakacho, lakini kiuhalisia inatakiwa ailishe dunia nzima. Na ndio maana basi Diamond Platnumz mnayemtaka yupo kwenye kolabo za kina Zuchu. Ukisikiliza verse yake kwenye Kwangwaru ambako alifanya na Konde Boy, Litawachoma au Cheche na Zuchu, yule ndiye Mondi wa Wabongo. Lakini Mondi wa sasa hivi bwana hawezi kutoa wimbo kwa kuitazama maneno unajua na ubena wa kina Zomozi, kwa vitu pengine basi hili hapa ndo linafanya basi tusimuone Mondi yule wa ukimuona au Mondi wa mawazo kwenye zile ngoma zake zile. Lakini Mondi sasa hivi ni mali ya uso wa dunia nzima, na ni vigumu basi kuimba kitu kama Nitarejea au Mbagala, na usitegemee huko Gambia au kisiwani Mayowe watamuelewa kweli, kwa wale wanatumia lugha nyingine. So Diamond Platnumz basi anaamua basi kufanya kitu ambacho watu wote wataweza kuelewa, hata kama hawataweza kuelewa maneno basi wasikilize ile beat wacheze, na vitu kama hivyo hapo. Kwa sasa hivi miziki mingi, track nyingi za Diamond Platnumz ziko na midundo, na midundo hiyo hapo iko na mitiririko mtamu wa maneno, na ndio maana basi nakufanya usielewe lugha. Basi hata kama uelewi lugha utafurahia tu ule mdundo na ile melody katika hiyo ngoma ambazo yeye ameweza kuzitoa. Lakini pia ni note down kwamba mtu ambaye miezi miwili iliyopita alikaa meza moja na kina Snoop Dogg na kufanya vitu vyao na kina Wiz Khalifa wakijadili mziki, alafu leo hiyo asijue ngoma ya kuiachia hivi, like serious kweli kabisa. Ukimtaka Mondi wa nenda kamwambie, au ukimuona subiri basi kolabo yake pamoja na kina Linex, na kina Ben Pol. Lakini katika ngoma zake binafsi kwa sasa Diamond Platnumz ni zile za Parakatumba. Unazijua zile ngoma ambazo zilikuwa zinapigwa sana watu, yani unasikia tu mdundo parakatumba aba aba, ndio ngoma ambazo sasa hivi Diamond Platnumz ambazo yeye anazifanya. So usishangae sana goma hili hapa likabamba na kubeba tuzo, kwa sababu tu muziki wa dunia sio ujumbe tu, bali ni kilele zinazopangiliwa vizuri kimziki. Tunakuwa basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mzee Basbasa na wakati mwingine. Bye bye.